Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV.
Lakini pia Top Level TZ.
E bana, si kazi yetu ni kukuletea zile udambu udambu na kila aina ya trending story ambazo zinakuwa zina happen hapa town. Mimi naitwa Kendrick, that's my name, Mr. Update yako kabisa kutokea Duma TV, lakini pia Top Level TV.
Yeah.
Bana, bana leo umeona bwana Queen, leo Queen amepata mtoto.
Queen Darleen.
Queen Darleen. Umeiona hiyo lakini mzee wangu?
Dai bwana, nimeona, lakini ni kitu fulani ambacho kimekuja kati watu wengi sana walikuwa wanatamani iwe hivyo, kwa sababu hapa katikati watu walikuwa wanaona kama tumbo lilikuwa tayari lishakuwa kubwa hivi. Watu wakawa wanajiuliza Queen Darleen, kwani tumbo mbona kubwa hivi? Tumbo lina miezi mingapi? Mbona hajifungue, anachelewa sana kujifungua? Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajiuliza, lakini leo watu wamekuja kuona kwamba tayari picha zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kama Queen Darleen tayari amejifungua.
Ye kupitia ukurasa wake wa Instagram kama masaa manne matano hivi yamepita, aliposti picha mkono wa mtoto. Means atakuwa mtoto wake huyo mpya kabisa na mtoto wa kwanza. Eh bana, Queen Darleen huko sijui alipo ana have fun kiasi gani.
Yeah.
Aliposti mkono wa mtoto akaandika alhamdulillah, au sio? Lakini pia nimepitia kwenye peji ya mume wake Isaka, naye nimekuta ameandika tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020, 2020, akaandika baby girl Isaka.
Yeah. Yeah.
Bana, ni mtoto wa kike bana.
Yeah.
Queen amepata mtoto wa kike. Tunaona familia kama kina Diamond hivi ni familia fulani ambayo ilikuwa sio familia ya watoto. Unakumbuka back in the days Diamond alikuwa anazungumzwa kwamba hata kuja kupata mtoto na nini na nini, unakumbuka eh?
Yeah. Yeah.
Akatoaga nyimbo yake moja hivi ni Kifa, akamwambia kabisa mama yake, this time sina mtoto.
Yeah. Kama hana mtoto yoyote.
Sina mtoto, kwa hiyo hata ikitokea leo Allah akinipenda zaidi sawa, asipatikane mtu wa kusema kwamba na mtoto wangu na nini. Kaenda Mazari huyo hapo akapatikana Tifa, unakumbuka hiyo eh, mzee wangu?
Ikae. Naipata vizuri.
Lakini pia kukawa na Nillan, akaja Nillan, akaja Dylan kwa Hamisa Mobetto. This time Diamond kama ana watoto wanne watano fulani hivi, na yeye mwenyewe alikanusha, alisema kuna wengine wako out na familia yake.
Fresh. Yeah. Kwa kuna wengine hawajulikani.
Hajulikani. Umeona, ni kitu kikubwa hicho mwanangu.
Yeah.
Unamzungumziaje kwanza mtoto wa Darleen?
Kwanza mtoto wa Queen Darleen.
Yeah.
Kwanza kusema kweli, kwanza tumpongeze kwanza Queen Darleen kwa hatua ambayo amefikia yeye na mume wake, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao sasa hivi huwa wanashika mimba na kuweza kuzaa.
Hasa mastaa.
Hasa mastaa, kwa sababu wengi tunaona huwa inasemekana kwamba huwa wanazichomoa.
Yeah.
Sababu tunaona wapo mastaa ambao wana majina na wengi wao sasa hivi wanalalamika kwamba ujauzito haushiki tena.
Wanafanya abortion, yeah.
Kwa hiyo tumpongeze Queen Darleen kwa hatua ambayo amefikia ya kuweza kupata mtoto, lakini pia hata mume wake pia kwa kuweza kupata mtoto, lakini pia tupongeze hasa hasa kwa sababu wamepata tena mtoto wa kike, kwa sababu Diamond naye ni kaka wa Queen Darleen, lakini naye pia alipata mtoto wa kike. Kwa hiyo inaonekana kama familia yao hivi ina damu ile ya watoto wa kike ambayo wanakuwaga wa kwanza.
Bana Queen lakini ana vita ujue. Ujue Queen ni mke wa pili. Ujue hiyo mzee wangu.
Hiyo mwanangu kweli.
Ujue.
Nisikia sikia kama wa pili wa tatu.
Mke wa pili.
Wa pili.
Wa kwanza si upo? Sasa yule mke wa kwanza Isaka inasemekana kwamba apatagi ujauzito.
Yeah. Apate ujauzito.
Labda Mwenyezi Mungu bado hajajalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sikia jamaa akaamua kumuongeza Queen.
Kwa hiyo kwa hiyo ule upande mwingine baada ya saa hii tukio sasa, ule upande mwingine utakuwa kwenye hali gani sasa hivi?
Sijajua, lakini Queen ana vita kubwa na mke wa kwanza. Kama unaona unapitia kwenye peji zao za Instagram, wamekuwa kuna vimaneno maneno hivyo wakirushiana na nini na nini. Hey. Unajua Queen sasa hivi yupo karibu sana na Isaka kuliko yule.
Na namuona anadeka kweli kweli. Kwenye Instagram ukiangalia zile clip zao zilikuwa zinasambaa hivi karibuni, unaona kama Queen Darleen anajiachia zaidi, anapata muda mzuri sana wa kuspendi na mume wake kuliko hata mke mkubwa. Unamuona hata Isiaka anampost sana Queen Darleen kushinda hata mke wake wa kwanza. Na hatuelewi labda kuna kitu gani au atakuwa ndio vile tayari watu wanasema limbwata.
Hapana, si mke wa kwanza. Unajua mke wa kwanza na mke wa pili bro, kuna gana utofauti fulani. Je, Waswahili bwana wanakwambia mke wa kwanza si mmezoeana, lakini mke wa pili anakuwa ni mtu ambaye si unajua bro, hata ukiwa na gari nne, gari yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaipenda sana ya nne.
Yeah. Yeah.
And that's why umeinunua.
Ndio.
Itakuwa ya kitofauti kwenye macho yako wewe.
Yeah.
Labda pengine inawezekana labda Queen Darleen yuko tofauti na mke wa kwanza, lakini pia Isaka dini yake inamruhusu. Ya, inamruhusu kuoa wake zaidi hata wanne, lakini akiwa na uwezo tu wa kuwahudumia. Isaka yuko vizuri babu.
Yeah.
Yes, umeona?
Ndio.
Hata ile baby shower na nini, mipunga ilikuwepo inatoka na nini na nini.
Inatoka fresh kabisa.
Vitu vingi.
Lakini moja kati ya kitu ambacho kinaleta gumzo pia tumeona kwamba inasemekana kama hivyo amejifungua, lakini watu hawajaonyeshwa sura ya mtoto, watu wameonyeshwa mkono wa mtoto.
Hiyo ni kawaida ya familia ya Diamond. Diamond hajawahi kupata mtoto akamuonesha directly. Lazima kwanza utaona mkono wa mtoto au utaona mkono wa mguu. Yaani mguu.
Bwana Kendrick, unahisi hapa kuna kwa labda wanakuwa wanahofia nini zaidi? Ama maneno ya watu ambao wako nje, watakuwa wanaleta maneno sio kidogo kwa mtoto ama vipi?
Unajua unapokuwa celebrity star, ujue Queen Darleen ni star. Darleen ameanza kutoka kabla Diamond Platnumz. I know that umeanza kumfahamu Darleen before Diamond. Kwa hiyo mastaa na vitu vingi sana.
Yeah, kweli.
Kuna baadhi ya mastaa walijaribu kuonesha familia zao na matatizo yakawakuta. Unajua Instagram ni platform ambayo mtu anakuwa na simu yake private, anakuwa na bando lake private. Kwa hiyo huwezi kumpangia yeye cha kuandika wala cha kucomment, au sio? Sasa watu wanakwepaga ile.
Yeah.
Anaweza mtoto bado ni mdogo yule.
Yeah.
Unaweza akaweka picha pale ikaja sura ya Piele.
Ama kwa zile watu mtoto anafanana na HarmoNize huyu.
Mtoto anafanana na HarmoNize huyu.
Ama Mwijaku kama yale yale.
Mtoto wa Mwijaku, umeona kama yale? Watu ndio hawataki. Unajua mtoto anapokuwa mdogo, sura haiwezi kuja directly. Sawa, unajua sisi binadamu tumeumbwa kwa kufanana fanana.
Ndio.
Yaani jinsi ulivyo wewe ukiwa mtoto, inawezekana wewe na mimi tulivyokuwa watoto tulikuwa tunafanana. Lakini kila unavyozidi kukua, kila mtu anakuja kupata sura yake according na alivyoumbwa yeye au jinsi alivyozaliwa, unajua?
Ndio.
Sasa wanaepukaga hivyo vitu hivyo kidogo, unajua maneno mengi. Mtoto always, mtoto akizaliwa anakuwa mweupe. Sasa unashangaa mtoto kama mweupe sana, akaambiwa inawezekana sio Isaka huyu.
Kweli. Ama imenanika mweusi sana.
Au inawezekana akawa mweusi sana. Alafu tukiangalia pale hakuna mweusi sana.
Hamna mweusi sana. Wanakuja kusema Mzee Yobo huyu.
Kunaweza kuwa na gumzo. Mara Moze.
Hatari.
Moze wapi?
Kurudi pale pale.
Nauli bye bye. Kwa hiyo wakifanya hivyo wanakuwa wanaepuka vitu vingi sana. Lakini mimi naona kama lifestyle tu ya upande ule.
Ndio.
Hawana tabia hizo kwamba za mtoto anazaliwa na nini wanamuonesha.
Kwa hiyo yule mtoto ambaye amekuja anaweza akaitwa pale Bisandra ama nani? Bisandra, maana hatujaona mtoto ambaye labda katika watoto wake ambao wamemzaa.
Kuitwa Bi Sandra inaweza ikawa kazi kidogo kwa sababu we know that Queen Darleen na Diamond hawachangii mama. Ni mtu yani Queen na Diamond wanachangia baba. Ina maana wana baba mmoja. Kwa Esma mtoto kuitwa Bi Sandra kitu cha kawaida, lakini inaweza ikatokea kwa sababu ni mama mzuri pia, kamlea, kamtunza, anampenda.
Ndio.
Pia anaweza kumpa jina la mama yake mwingine, mama yake huyo, means mama yake Diamond. Pia Queen Darleen anaweza kufanya hivyo, lakini kwa familia zetu nyingi za Kitanzania tumezoea, kwa mfano kama mimi nikipata mtoto nitamuita jina la mama yangu.
Ndio.
Au dada yangu akipata mtoto jina, kama atakuwa wa kike atamuita jina la mama yangu ambaye naye pia ni mama yake.
Ndio.
So rahisi, lakini yote yanawezekana.
Mambo yanaenda mpela mpela, au sio?
Mambo yanaenda mpela mpela.
Kwa hiyo familia ya WCB Wasafi itakuwa imeongezeka kidogo.
Imeongezeka.
Maana Queen Darleen ndio hivyo kashaleta mtu, lakini pia labda Esma naye kutokana na ndoa ambayo amefunga hivi karibuni, labda naye kutakuwa kuna kitu ambacho kipo tayari. Kwa familia kama inazidi kukua hivi.
Ile familia, of course familia kina Diamond bwana, zamani walikuwa wachache.
Wachache kweli.
Naona sasa hivi familia imeongezeka kutokana tuna pengine na juhudi za Diamond. Unajua Diamond kafika mbali, atapata ndugu wengi sana, marafiki wengi, lakini way back tunaona hata kwenye interview za Diamond mwenyewe alikuwa ana verify kitu.
Ndio. Ndio.
Anasema alikuwa na mama yake na nini, baba yake wakaja wakazinguana na nini. Unajua issue fulani hivi za kifamilia just like zinakuwaga zinatokea na nini.
Ndio.
Diamond amekuwa kwenye familia ya mama yake tu na familia ya kina Romy Jane, that's why unaona mpaka sasa hivi yeye na Romy Johnson ni brother na mdogo wake wako poa sana, kwa sababu mama Romy alijitahidi kumlea Diamond. Kama sasa hivi Mama Diamond anavyojitahidi kuwa karibu na kina QUEEN DARLEEN na nini.
Ndio.
Ilikuwa kama hivyo, familia inaongezeka, familia inakuwa. Diamond nafikiri naye ana fly. Familia yao kuwa na marriage, mjue mnapokuwa na familia kubwa, mnakuwa hata mnasaidiana. Lakini sasa mimi wasiwasi wangu uko wapi top level? Ni kwa nani kule mke mwingine anafikiria vipi? Tutegemee kuona vita zaidi ya kimitandao kati ya yeye na mke mwenzake, au inawezekana wakawa wamekuwa, au inawezekana ujue top level kuna vitu vingi.
Yeah.
Wanaweza wakawa wanaelewana sana wale. Lakini wakawa wanafanya tu kuchangamsha game na nini.
Kusema kweli kwa ukiangalia kwa hali ya kawaida kwa sasa kwa tabia za wanawake kama ambavyo inasemekana, ni kwamba anapomuona kama mwenzie labda ukaribu umezidi sana sasa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye na wewe pia uko nayo, kuna kawivu fulani hivi ambako kana kuwepo. Na kama ukizingatia sasa hivi mume wa QUEEN DARLEEN atakuwa karibu sana kwa sababu ameongezeka na mtoto. Kwa hiyo atakuwa ukaribu utakuwa umeongezeka sana na QUEEN DARLEEN ya sasa.
Yeah, for sure.
Pia hata zile siku ambazo alikuwa anazigawa kwenda kulala huku siku tatu huku siku tatu, lazima kwa QUEEN DARLEEN zitakuwa zitazidi.
Wewe umejuaje kama wamezigawa? Yani
Kwa kawaida kwa dini ya sasa ya Kiislamu, japokuwa mimi ni kwa imani tofauti kidogo. Hapa huwa wanapeana siku tatu tatu, huko siku tatu huko siku tatu. Ndio inavyokuwa mara nyingi sana, na sijajua labda kama huwa zinaongezeka. Lakini kwa hapa naona kabisa kwa upande wa QUEEN DARLEEN zitaongezeka kwa sababu mtoto anataka sometime apate joto la baba usiku. Umeona? Kwa hiyo mtoto sasa yule mume atapata muda mwingi sana kwa QUEEN DARLEEN kuliko kwa ule upande mwingine, kwa sababu mtoto sometimes anatakiwa atulie, apate joto la upande wote wawili kwa baba na mama. Kwa hiyo itakuwa hivyo yani. Kwa hiyo upande mwingine kule utakuwa sasa unasubiria kidogo. Kwa hiyo hapa hichi kitu ambacho kitakuja kutengeneza wivu kidogo.
Sasa bwana, inawezekana kwa sababu kama Darlene tayari ashapata mtoto, means ni kitu ambacho Isaka, ujue mwanaume yote anapokuwa kwenye ndoa, kitu cha kwanza ambacho anamuomba Mungu a bless ni swala la mtoto. Isaka nadhani ilikuwa ni dream yake kupata mtoto. Kwa hiyo lazima awe na mapenzi na mwanae makubwa. Kwa mwanzo lazima awepo top level.
Makubwa. Kwa hiyo huko yatahamia zaidi kuliko kule.
Inawezekana, unajua tumeumbwa tofauti. Inawezekana anaweza akaparticipate sehemu zote bila kujua kabisa hapa kuna mapungufu. Lakini tukiangalia
Ama sasa itakuwa baadaye siku tatu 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 atakuwa anafanya usiku na mchana. Huku anaenda mchana, huku anakuja usiku.
Hiyo siku tatu tatu bwana, hiyo wanajua wao bwana. Hiyo inajua, inawezekana wanaishi pamoja. You never know, inawezekana wako nyumba moja. Sisi hatujui tu kutokana na, unajua sasa hivi vitu haviwezi kuwa wazi kutokana na aina ya marriage ya mitandao jinsi ilivyo. Kila mtu amekuwa akizungumza chochote ambacho yeye anahisi. Yaani kila mtu sasa hivi amekuwa ni mwalimu, kila mtu amekuwa sasa hivi yani very vagrant, kila kitu, yani kila mtu anakuwa na uhuru wa kuongea chochote anachokitaka pasipo kuangalia ameongea kitu kizuri.
Yeah. Ndio.
Inawezekana wanaishi pamoja ila wanaogopa kusema kwamba sisi tunaishi pamoja nini na nini, ili kwa kuepuka maneno ya nini ya wanazengo.
Ndio. Na
Sasa labda sisi tuwatakie tu kila la heri, yeye na mume wake Isaka.
kila la heri.
Mungu awape maisha mema, awape mtoto mzuri, asome, aje kuwa rais, aje kuwa kiongozi yoyote kwenye nchi.
Ndio. Lakini kuna kitu kimoja mimi nataka kuambia watu kuna kipindi walikuwa wanaongea sana kwamba QUEEN DARLEEN hawezi kuzaa kwa sababu alikuwa na life fulani ya kiumeume sana, watu wakawa wanamchukulia kama tomboy fulani hivi. Wengine wakisema kwamba huyu hivi, huyu miondoko yake hivi atakuja kweli kupata mtoto tena huyu.
Mimi nahisi kwa sababu tu alichelewa kupata kuzaa. Ujue sometime nao mipango, mastaa wanakuwa na mipango sana kwenye masuala ya kupata watoto. Kuna mtu anakuambia mimi siwezi kuzaa this time mpaka labda nifikie malengo yangu haya na haya ndo nitakuja kuzaa. Na ndio maana muda mwingine wanakuwaga wapate watoto kwa sababu kuna wakati inafikia wapate watoto, lakini zile nyakati wao wanakuwa hawako tayari kupata watoto.
Ndio.
Siku wakitaka watoto, watoto wanakuwa hawapatikani tena. Kuna wasanii wengi sana tunaona wana pesa, wana maisha mazuri, lakini ndoto zao kubwa zimekuwa kupata watoto na wamekuwa hawapatikani kwa sababu labda pengine Mwenyezi Mungu bado haja bless, labda siku zao za kupata watoto labda hazijafika.
Kweli. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi nahisi labda QUEEN DARLEEN aliplan kama Jux, msanii Juma Jux ana pesa.
Na
Wewe unamwonaje Jux? Ana pesa na maisha, lakini kwa nini hana mtoto?
kweli.
Tatizo hiyo.
Tatizo. Huwezi jua lakini. Kwa nini yani yule mtoto ambaye anamuonesha Jux ana pengine inawezekana amezaa na nini a show off na nini, lakini sisi tumezoea mastaa wengi wakipata watoto wana show off.
Kweli.
Jux akiulizwa anakwambia bado. Yeye pale anajiona hana pesa. Anatafuta pesa zaidi ili amtengenezee mwanae atakayekuja mazingira mazuri. Kwa hivyo watu wanatofautiana, mimi nahisi tu plan.
Yeah. Bwana, kitu kama imekuwa poa hivi, moja hizo ni story ambazo zina make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Queen Darleen na mume wake kuweza kupata mtoto wa kike. Naona kama funga.
Bana, hii ni Top Level TV lakini pia Duma TV. Tulikuwa tunajaribu kukuletea zile story kidogo kuhusiana na mambo gani yanaendelea. Kina Diamond pia wamemuishi bwana. Kina Juma Lokole nini wamemuishi. Wamemuishi dada yao kupata mtoto mzuri. Sisi tuwatakie kila la heri.
Ni wakina nani na sisi tusimuishi?
Ni sisi ni wakina nani tusiwatakie kila la heri. Hongera sana Queen Darleen. Wewe unamalizaje?
Mimi nasema kwanza hongera sana kwa mume wa Queen Darleen kwa sababu amefanya kazi yake nzuri zaidi na kutuletea mrembo ambaye atakuja kuwa mzuri zaidi.
Haina no. Haina no.
Hey, yo, yo, yo boy Lukateza Lukamba official hapa, number 1 videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level Tz. Yeah, keep it up.